Ni matumaini yangu kwamba mupo salama, wapenzi watazamaji, karibu ni wapashe. Kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba wananchi wa Kenya wameamua kwamba hawataweza kumzika ndovu akiwa na pembe zake. Kwa lugha nyepesi, sitaki niweze kutumia misemo. Wananchi wetu wa Kenya wameamua kwamba hawataweza kumfukuza nyumbani Rais William Ruto aende na pesa za wananchi wa Kenya, aende na ushuru wa wananchi wa Kenya. Lazima aweze kuacha pesa nyuma ndiposa aweze kwenda nyumbani. Sote tunajua kwamba wananchi hawamtaki Rais Ruto, lakini wakiitiwa pesa huwa wanaenda wanachukua zile pesa kisha wanamwimbia Rais William Ruto WANTAM😆, ishara kwamba wamesema kwamba okay, hatukutaki ndio, lakini ukituitia pesa zetu tunakujia, kwa sababu huo ni ushuru wetu. Lakini bado mambo ni yale yale, WANTAM😆. Kuna kitu ambacho kimeweza kunifurahisha hapa, nikaona ni heri tuweze kuzungumza na nyinyi. Viongozi wa serikali team broad based government walikuwa upande wa Kisii, Kitutu Chache South, eneo bunge ambalo linaongozwa naye Anthony Kibagendi, na walikuwa wanaongozwa na ama mkutano ule ulikuwa unaongozwa naye spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Masika Wetangula, wakiwa na Aaron Cheruiyot pamoja na Didmus Barasa, wabunge kama vile Sylvanus Osoro, Japhet Nyakundi, Donya Doris Toto pamoja na viongozi wengine. Na nielewa kama vile viongozi wengine kama vile seneta mteule Esther Okenyuri. Sasa wananchi wakajua kwamba hawawezi wakaingia kwenye serikali ya Bwana Ruto, lakini walipoitiwa pesa wakaenda wakapewa 200 zao. Nimeweza kuambiwa kwamba walikuwa wanapewa 200 200 each, wale ambao waliweza kufika pale. Wakaenda wakajaza wingi, wakapewa 200 zao. Baada ya kuweza kupewa hizo 200, waliamua kuonyesha viongozi wa timu UDA mashinani cha mtemakuni. Mfano kwenye kanda ambayo nitakuchezea, mbunge wa Kitutu Chache North mwenye anaitwa Japhet Nyakundi ambaye ni treasurer wa chama cha UDA, gari lake liliweza kupasuliwa vioo, ilibidi atorokee maisha na kuingia ndani ya gari. Sijawahi ona mbunge akikimbia. Hii leo ndio nimeweza kuona mbunge Japhet Nyakundi akikimbia. By the way, kumbe mtu mnono anaweza akakimbia. Unajua watu huwa tunasema kwamba watu wembamba kama mimi hivi ndio tunakimbianga. Lakini kumbe watu wanono sometimes wakiona danger, wakiona hatari wanaweza wakakimbia. Japhet Nyakundi na ule mwili wake mnono ilibidi akakimbia na kuingia kwa gari pyu. Kwa sababu wananchi ambao hawataki kuingia kwenye serikali ya Bwana Ruto waliweza kumrusha mawe na kisha wakamkimbiza huku wakiimba WANTAM😆. Osoro ilibidi aweza kuingilia mahala tofauti, akakimbia na viongozi wengine ambao walikuwa wameandamana na hii timu ya UDA, broad based UDA team mashinani. Na kuambia ground mambo ni magumu kwa serikali.
Otamire gochia.
Nina imani kwamba umeweza kufuatilia yale ambayo yalikuwa yametendeka pale. Yalitendeka siku ya Alhamisi tarehe 25 Septemba hii leo mwaka 2025. Kila ambacho nakuomba, iwapo unanitazama kwa mara ya kwanza, tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tiketi ya moja kwa moja kupokea update zetu kuntu kabisa nzuri kabisa, kipindi ambazo ama kipindi ambapo tunaziachia. Karibu tusonge mbele, mpenzi mtazamaji. Unahisi ni kwa nini mostly moso wananchi waliweza kumlenga mbunge Japhet Nyakundi, huyo mwenye umeona akikimbia na kuingia ndani ya gari? Mbona wananchi waliweza kumlenga na wakaweza kulenga mawe kwenye gari lake ambalo waliweza kupasua vioo na ikabidi yeye akatorokea kwa gari ili asije akajeruhiwa. Wacha nikuambie, nyote mnajua, au kwa wale ambao mnajua na kwa wale ambao hamjui, ndio maana niko hapa niweze kuwaeleza. Mbunge wa Kitutu Chache South Anthony Kibagendi pamoja na mbunge wa Kitutu Chache North Japhet Nyakundi, sasa mwenye aliweza kutwangwa mawe, wamekuwa na uhasama, kutoelewana naye Japhet Nyakundi. Wawili hawa hawaelewani kisiasa. Hivi majuzi niliweza kuwaripotia hapa nikawaeleza kwamba viongozi hawa wawili walipimana nguvu kwenye mazishi ya mama yake aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kisii James Omariba Ongwae upande wa Nyagoto. Walipimana nguvu. Hii ni baada ya Anthony Kibagendi mwenye anamuunga mkono Dr. Fred Matiang'i kusema kwamba William Ruto ni muongo. William Ruto hapaswi kuchaguliwa tena 2027. Lakini sasa jinsi ilivyo kidesturi, mazishi yakiandaliwa, maybe mazishi makubwa yakiandaliwa kwenye eneo bunge, mbunge ndiye anasimama na kuweza kuwakaribisha wabunge wenzake. So Japhet Nyakundi mwenye alikuwa ni host MP akaweza kutaka ama akajaribu kutaka kumpokonya kipasa sauti Anthony Kibagendi ili asiendelee kumkejeli William Ruto. Ikawa sasa ni kukurukakara ya kutaka kupigana. Japhet Nyakundi akasema kwamba Anthony Kibagendi hawezi akatoka kwake Kitutu Chache South aende kumharibia jina, aende kuvuruga serikali ambayo yeye yuko ndani ya Kenya Kwanza kwenye eneo bunge lake la Kitutu Chache North. Sasa hii leo Anthony Kibagendi, wageni hawa walienda kwenye eneo bunge lake, akina Silvanus Osoro, Japhet Nyakundi. Naye Anthony Kibagendi ikaonekana kwamba alikuwa anataka kulipisha kisasi kwamba hamwezi mkatoka kwenye constituency zenu mkuje kuleta upuzi wa empowerment katika eneo bunge langu. Hapa tunasema ni one term. Unanielewa? Sasa uhasama huo ukaendelea hapo. Nina imani kwamba umeweza kunisikiliza sasa. Hao viongozi wawili Anthony Kibagendi pamoja naye Japhet Nyakundi wako na uhasama, na uhasama huu umeweza kudhihirika sasa. Yule alimwambia Anthony Kibagendi aliambiwa na Japhet Nyakundi asiende Kitutu Chache North, aende kuleta vurugu. Na sasa Anthony Kibagendi naye ameweza kumwambia Japhet Nyakundi, hauwezi ukakuja kwangu ukuje kuvuruga hapa kuwaimbisha wananchi tutam.
Number 2, most of these youth ambao walikuwa wanatupa mawe kuelekea kwa hawa viongozi ni vijana ambao wamemaliza shule tu, colleges, TVET, university, lakini hawana kazi. Hawa viongozi wanasema William Ruto aweze kuchaguliwa 2027. Lakini ahadi ambazo aliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni, kama vile kuweza kuwapea kazi, kama vile kuweza kuunda mazingira mazuri kwa minajili ya kuweza kupiga biashara, hajaweza kutekeleza mambo kama hayo. Kitu ambacho kimeweza kuwakasirisha wananchi na kusema kwamba hawawezi wakamzika ndovu akiwa na pembe zote. So kitu ambacho anakifanya ama wanakifanya ni hichi. Kama ni pesa wameletewa, wanachukua hizo pesa na kuweza kuhakikisha kwamba wanaimba WANTAM. Unanielewa? Misuse and mismanagement of Kenyan taxpayers money ni mambo mengine ambayo yamechangia mpaka viongozi hawa kuimbiwa WANTAM. Hii serikali inatumia vibaya pesa za wananchi wa kawaida. Sijui wazo lako ni lipi, ila wacha nikuambie, viongozi ambao wanaendelea kumuuza Rais William Ruto haswa kipindi hicho wananchi wameweza kukataa utawala wake, wataenda kuona kivumbi kikali tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Sijui wazo lako ni lipi.